Tatizo hili wewe ulilipata mwaka gani?
Nilipata nafikiri ni 2020.
Unafikiri, una uhakika?
Sina uhakika kwa sababu nilikuja kugundua 2021.
Kisa cha kuvumbua?
2021 nilipata mtu.
Sasa hivi una?
Hapana, sina.
Unaye? Okay, unajua ngoma inakuja wapi?
Eh,
Kwenye kujifungua uzazi, kwenda mtu akiwa mjamzito na mtu akitaka kukuoa.
eh, ndio.
Sasa pale kuna lazimika.
Sasa mimi nilipata mtu kabisa ambaye yani tulikuwa tunaenda kuoana kabisa. Kwa hiyo
Sasa huyo ulikuwa sio wa kuoana. Huyo alikuwa hana mapenzi ya dhati.
alikuwa na mapenzi ya dhati.
Bora hivyo. Unajua kwa mfano wewe sasa hivi umepima mzima, si ndio?
Mm,
Kesho umepima mzima. Yaani wewe na mumeo wote wazima kabla mjaoana, si ndio?
mm, mm, mm,
Mkaoana. Ikatokea bahati mbaya mmoja akawa mgonjwa.
mm.
Mtapeana talaka?
Mi sitampa. Atapea. Mi kwa moyo wangu mimi siwezi kumwacha, lakini siwezi kusemea moyo wa mtu
Kwa sababu wewe, aha. Sasa unajua mimi naamini mtu anayekupenda anabeba yale madhaifu yale matatizo yako ndo yake.
madhaifu yote uliokuwa nayo.
Sasa ukiona mtu anakimbia matatizo yako, sasa huyo alikuja kuoa, alikuja kuolewa. Kwa sababu kwa mfano mimi napata mambo mengi, mtu anakuambia atoe hela chakula.
Ah, dokta,
Sasa kama atoe hela chakula anakula wapi?
labda huko nje
Sasa anakuja ndani kufanya nini?
nyumbani kwake kulala.
Hii dunia wala, hii dunia ina miujiza sana.
Yaani dokta, ngoja nikwambie, iko hivi, yaani watu wengi wanafikiri yaani ukipata HIV basi wewe labda ulikuwa ni yaani ulikuwa na tabia mbaya hivyo, ulikuwa hujatulia.
Kwa hujatulia vitu kama hivyo ya.
Yes, hiyo, yani hiyo ndio watu wengi wanaamini hivyo. Kwa hiyo mimi nilipopata mtu akasema tukapime, yani tukaenda kupima, mi nikakutana na HIV.
Kwa nini usianze kwanza wewe kwenda?
Mimi nilikuwa najiamini
Ala.
nilikuwa najiamini sana, nilikuwa najiamini.
Kwa hiyo jamaa akaenda moja kwa moja
Jamaa tukaenda wawili, yani mkono kwa mkono.
mkono kwa mkono.
Yaani dokta sitaki kukumbuka. Mkono kwa mkono tumefika, mimi nikaanza, ehe, nani aanze? Mimi nikaanza kupima.
Kwa jinsi ulivyokuwa na confidence nzuri.
Yes, nikapima. Nilipopima yule bahati nzuri ni nesi alikuwa mama mtu mzima, akamwambia kaka, kaka, hebu toka kidogo. Akatoka. Pale nikashtuka.
Nikashtuka.
Akaniambia ulishawahi kupima? Nikamwambia hapana. Akaniambia kipimo chako hapa kinaonyesha una maambukizi. Nimepima hapa bado tena nimeenda kuverify kwenye ile Unigold.
Hiyo ni goal.
Nimeverify kuna maambukizi. Yaani nilishiwa nguvu. Yaani kwanza, yaani ndoa kwanza nishaiweka kichwani. Alafu naambiwa
Alafu lazima
na jamaa namjua alivyo mkali.
Halo. Hali yako? Mi nipo ofisini. Nipo ofisini.
Alivyoniambia vile akaniambia lakini usijali nikamwambia sawa, lakini yani ile usijali
Ikakunyong'onyesha.
ikaninyong'onyesha, lakini nikarudi mwanzo. Kwanza nikamwambia hivi, mimi nitakufa mapema? Ndo swali la kwanza nalikumbuka.
Ile kwanza.
Hivi nitakufa mapema mama? Akaniambia hapana, ukitumia dawa. Baadaye nikaja nikakumbuka, mbona nyumbani baba yuko katika hali hii, mama yuko katika hali hii, na mdogo wangu mimi anayenifuata ana miaka karibia 23 sasa hivi anatumia ARV, alizaliwa nayo
Oh, na wazima mnacheka, wanafanya ni mzima mzima,
na ni wazima, na baba ni mzima, mama mzima, wana afya nzuri. Why mimi nife leo? Haiwezekani. What?
ukapata moyo kidogo.
Yes. Sasa yule akaingia, alivyoingia
Kwanza kawaambie anza kufurahia negative hii. Umekula dawa siku ngapi?
Siku 20 tu dokta.
Siku 20 negative, unaiona? Tunasubiri dakika 5 zingine za kuprove.
Hapo tayari negative dokta.
Kwa hiyo mchumba sasa tunamrudisha vipi?
Tunamrudisha vipi? Alikuja mwingine akawa anataka tupime, kwa hiyo nikampiga kona kona.
Ukampiga.
Nikamwambia tutaenda tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo mimi nikatarget kwamba yes mpaka tarehe 11 mwezi wa 9 nitakuwa nimemaliza dawa ya dokta.
Ah, wako ulikuwa unavuta. Okay. Leo tarehe 20 negative. Oh, mtihani kweli kweli. Lakini mimi naamini mtu anayekupenda kwa kweli hawezi kukukimbia. Anaweza akawa yeye mzima, lakini atakujali, atakuplease, atakuhudumia.
Lakini atakuacha.
Kama kukuacha, kama anakupenda hawezi kuacha.
Ah, dokta. Yaani mtu ana kwanza yule niliona alini please kwa wakati ule.
Kama hakupendi.
Lakini
Unajua sasa, unajua tatizo linakuja nini? Nilichokigundua mimi, kwa kesi hizi nazo nyingi. Nilichokigundua mimi, mwanaume anakuwa na watu kama hawa wawili.
wawili.
Sasa anaweza kawa anavutiwa na wewe. Sasa akipata kipingamizi anarudi huku kuemeleza nguvu huku. So kipindi cha kwanza atakuplease na nini, lakini sasa anaona huku nitaumia. Unaona, anahama, anahama, anahama. Kwa hiyo dada mmoja alikuja kuniambia, na maskini ya Mungu sijui yuko wapi, ananiambia hela hana nini, akaniambia nitakuja kukutafuta. Yeye alipata mchumba mlokole, akaambia twende kanisani nitakuombea na nini. Alimwombea mwezi tu. Mwisho simu akawa hapokei, hatimaye nikamwambia wewe ulikosea, kwa nini ulienda kupima naye? Ndio kama hiyo unajiamini. Ungeenda kwanza mwenyewe ukaenda kupima.
Najiamini dokta, ndio maana nilienda mwenyewe nikaenda kupima. Lakini sasa dokta, changamoto sasa hivi vituo vingi vya afya vina vile vipimo ambavyo umesema ni feki.
Ungejipania. Mm. Mm. Mm.
Unajua mimi kuna siku nilipima nikakuta positive, nikakutumia.
Mm. Mm.
Ukaniambia umepima kipimo ambacho ni feki.
Mm. Mm.
Sasa nikarudi kwenye YouTube tena kuangalia maelekezo yake, vipimo vipi ni sahihi.
Mm. Mm.
Nikawa nakitafuta ile nini Unigold, sijui Unigold kile kipana kile.
Mm. Mm.
Nimetafuta vituo vyote, kila nikienda kituo kwanza kingine nagombana nao, wananiambia sisi ndo tuna taaluma, hakuna dawa ya HIV. Wewe hizo dawa zako umekunywa dawa.
Mwehu.
Yaani dokta, nimegombana hadi na nesi mmoja.
Huyo mwehu.
Mimi ninapochukuliaga dawa.
Huyo mwehu. Ah, usilaumu. Kunajua kuna kitu ambacho mimi nimekiona. Kuna mambo huwezi kuyasema kwenye mitandao, lakini kuna mambo mengi ya kusikitisha sana. Ina maana kama mimi ningefanya research ya vipimo, watu wangekuwa wanaendelea kupewa majibu ambayo
Yes, na tungesema ni tapeli.
sio sahihi. Ah, tapeli, unajua huwezi kukataa kuitwa tapeli kwa sababu gani? Kila mtu anakutizama kwa jicho lake. Lakini watu wengi mimi wameniita, kwa mfano juzi na hii siku 20 hivi, mama mmoja wa Kichaga ni afisa hapo halmashauri. Yaani unamwona mtu anakuja lakini moyo wake haupo.
Moyo wake haupo.
Na haupo kwa sababu gani? Kapita sehemu nyingi, yani ni ile shida ndio inamlazimisha kuja, lakini kesha tapeliwa. Kuna mtu mmoja kanihadisia kapigwa mpaka $4,000. Hakuna kitu. Mwisho daktari hapokei simu. Lakini tatizo linakuja wapi? Kama hujiamini unachofanya au kama hujui unapokwenda, utakuwa utafanya vitu vya ovyo ovyo kwa sababu hujui wapi unaelekea. Lakini kama unajua unapoelekea, sasa nikishakudanganya wewe nimepata 200,000, kesho namdanganya nani?
Dokta, inategemea na watu wamepita wapi. Kama mimi nimekunywa dawa miezi 6 dokta, asubuhi, mchana, jioni saa 12.
Mimi sita kwa daktari gani?
Mimi Arusha, bibi mmoja wa Kimbulu.
Na huyu mama wa Arusha nasikia watu wengi wanamlalamikia kwa Arusha.
Dokta, hii ni ndogo.
Alafu ni hela nyingi.
Hii ni ndogo dawa anayekupimia ya mwezi mzima.
Mm. Mm.
Kila mwezi nakwenda kuchukua dawa.
Mm.
Kila mwezi mimi lazima nitumiwe dawa kutoka Arusha kuja Morogoro. Alafu mamangu alikuwa anamwamini sana yule bibi. Kila mwezi, miezi 6.
Maana hapa na watu zaidi ya 10 wanalalamika na mama wa Arusha.
Yaani natembea na chupa langu kwenye mkoba. Yaani mpaka jana Nimetoa chupa yangu ya dawa.
Mm.
Nilikuwa mahali nimefika saa 9, hey, sijanywa dawa.
Mm.
Nikatoa chupa yangu.
Ukatoa chupa.
Hey, mmoja akaniambia, wewe kila siku na machupa toka mwaka jana. Nikamwambia jamani, hii ni dawa ya chango.
Eh. Mm.
Wananiambia mwaka jana ulikuwa unatumia moja hivi unaweka kwenye uji.
Eh.
Ni kweli ile dawa ya huyo bibi naye unatumia unaweka kwenye uji wa mahindi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natembea na chupa langu na kikopo kama hiki.
Mm. Mm.
Nimeweka vijiko cha asubuhi, cha saa 6, cha jioni.
Jua.
Kwa hiyo kila nikitoa uji naweka kwenye kikombe, nachukua kijiko kimoja na koroga, naanza kunywa.
Mm.
Hiyo dawa ya nini? Hii ya vidonda vya tumbo. Sasa nimetoka kwenye vidonda vya tumbo.
Ah.
Jana ananiambia umetoka kwenye chupa ya vidonda vya tumbo, umekunywa chupa ya chango.
Mm. Umekuja.
Mwakani utatuambia una malaria sugu. Huku moyoni nasema, Mungu nisaidie, mwisho wa chupa uwe mwaka huu.
Ah.
Ah, dokta wewe acha tu. Yaani watu kuamini kwamba kuna dawa. Na mimi sikukata tamaa. Mimi baada ya kwenda hospitali nikaenda nikakuta positive, nikamwambia mama nimekuta positive.
Mm.
Mama alinyong'onyea sana.
Mm.
Nikamwambia lakini nakuhakikishia lazima mimi nitapona. Na mimi nikipona nyinyi mnafuata nyuma.
Mm.
Akasema sijui. Sasa juzi nikamwambia naenda kwa daktari mmoja yuko Dar es Salaam. Umempata wapi? Nikamwambia nimemgugo. Akaniambia, bwana bwana Google zako.
Google.
Kwa sababu nilimgugo tena. Kuna mama mmoja yeye alisema amepona HIV anatoa dawa yuko Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Ila nafsi ikaniambia niende kwa huyu, niende kwa huyu.
Mm.
Siku hiyo nikafanya maombi wiki nzima, nikawa kila saa 9 naamka.
Mm.
Naambia Mungu nionyeshe aliye sahihi.
Mm.
Nilipomaliza maombi Jumapili nikaenda kanisani nikatoa sadaka ya shukrani.
Mm.
Yaani roho tu ikaniambia nenda Dar. Alafu hapo sina hela.
Mm.
Nilishakupigia simu mwezi sijui wangapi. Sasa nikasema kesho naenda Dar. Hela ninayo. Nishapiga simu nimeambiwa 280,000. Naitoa wapi?
Mm.
Nikampigia simu dada yangu, nikamwambia dada, hebu naomba nikopee 350,000. Au nipe 300,000. Yaani mimi nimeweka maximum rate ya juu ili akishuka anipe 300.
Ya juu ile akishuka.
Nikamwambia naomba 350,000 au 300,000. Mimi mwezi ujao nakurejeshea. Unataka ya nini? Nikamwambia wewe naomba, mimi kuna mzigo naufuata Dar. Dokta acha. Hapo yule mtu aliniambia hivyo.
Mm.
Nikafanya nini?
Mm.
Ikabidi akanitumia saa hiyo hiyo. Mimi sikujalisha, yani kesho yake.
Mm. Mm.
Kwanza kesho yake nikawa nina kazi moja, nikaenda nikaifanya Jumatatu, Jumanne. Jumatano nikasema haiwezekani, sikai, naondoka. Yaani niliondoka dokta, nimekuja sasa huku moyoni najiuliza, Mungu nisaidie nikapone. Nisipopona nitarudisha ile 200,000, ile 350,000 au nitafanyaje? Lakini roho inaniambia hapana, lazima utapona.
Mm.
Sasa nikaenda hospitali ile juzi, nikaenda nikapima, nikakuta ni positive. Moyo wa kunyong'onyea.
Mm.
Nikamwambia, nyie hivi vipimo vyenu vya Kariakoo. Yaani nikachukua ile statement yako kwenye YouTube, hivi vipimo vyenu vya Kariakoo.
Ile
Ngoja niondoke bwana, msinibabaishe. Mkaka mmoja, dada oh, ARV zimepanda kichwani. Nikaona nimeenda kule ninapochukuaga dawa. Ehe, una shida gani? Nikamwambia mimi nataka kupima tena. Upime nini? Wakati wewe faili lako liko huko. Nikamwambia tatizo nyinyi.
Eh.
Ndio maana tunaambiwa wasomi hatuna akili. Yaani mmeshafikiria kwamba HIV haina dawa, ila nawaambia kuna dawa. Nipimeni tena. Kapima. Kwanza wakaleta kile kipimo. Nikamwambia sitaki kipimo ambacho tarehe zake tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Haya, wakaniletea kile kinachofanana na kule nilipopima.
Mm.
Nikamwambia hivi ndio vile vile sikitaki hiki. Nakitaka kile cha Ugoldi, sijui Ugoldi. Wakasema, sasa wewe kesi nyingine. Hebu nenda kwanza kakae alafu wengine waje. Nikakaa pale kama lisali moja. Akasema, ila napoteza wakati hapa. Mimi bwana ni negative. Naondoka, nitaenda kwa daktari wangu salama. Nikaondoka. Dokta mwezi ya mimi nikaondoka.
Mm.
Nikasema mpaka nimpigie dokta simu niweke appointment. Ndo sasa Nikakupigia lini? Kuna siku nikupigia ukaniambia vipimo vimeisha ila vinakuja Jumatatu. Asa jana nikasema ila kweli ngoja niende da. Kwa sababu yani
Tayari tumeweza dakika 15 negative. Kwa hiyo nimalize, tusipige soga sana. Mimi kuanzia sasa si hesabu kama ni mgonjwa tena, na kupeleka kwenye grupu la kuhakiki.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tutahakiki kila baada ya mwezi huu mmoja.
Mmoja.
Tutapima, tumepima leo, tutasubiri siku 30 tena.
Sawa.
Tutapima 30 zingine, tutapima miezi mitatu yote ikiwa negative, mimi na wewe tunamalizana.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi negative real nzuri. Na vipimo mwenzangu na mawani, naona umeona.
Naiona kabisa dokta, kabisa eh.
Unaiona kabisa.
Naiona kabisa.
Kamshukuru Mungu, katoe sadaka.
Sawa, sawa. Lakini dawa niendelee nayo kwa sababu dawa sijamaliza.
Usiache dawa, usiache. Dosi mwezi mmoja na wiki mbili, kwa hiyo bado tumevuka hichi kitendawili kwa muda wa siku 20, si ndio?
Na wiki 2, ndio. Sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe niendee hichi chumba na hii picha, tupate ile faili lako, tuna faili lako.
Sawa.
Maelezo yote, dawa zote ulizotumia, visa vyote hivi ulivyonichekesha hapa, mwambie.
Sasa dokta, hivi vipimo na vipataje? Kwa sababu ukienda hospitali
Tafuta, mimi sina tafuta. Mimi nawatafutia kwa sababu unajua kuna mambo siwezi kuyasema yatawauzi wakubwa, lakini we ni mgonjwa, tafuta upate kitu sawa.
mm,
Na hata unapokwenda hospitali, unajua mshauri wangu nilifika nikuta amefariki, daktari alimfanyia operation alimwambia hapana, ugonjwa nieleze unafanya fanyaje, unanifanyia fanyaje.
mm, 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 mm,
Daktari akamueleza, akaambia okay, mimi nimesoma ugonjwa huu hapa, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Kwa usifanye kitu ambacho mimi sijakiona.
mm,
Sasa ni vizuri kwa sababu hii ni afya yako, bado mdogo, kwa hiyo unataka uwe na maisha yako na nini.
mm, mm, yes. Mm, mm,
Usiwe akili kuambiwa.
mm,
Unapoambiwa kama hivyo, umenifurahisha neno moja, umesema nimeenda kusali, kumuomba Mungu akujalie ufahamu wapi upite.
mm. Ni upi sahihi? Yes, yeah.
Unaona?
Mm,
Sasa kwa sababu mtu kavaa koti tu anaongea Kiingereza ndio daktari. Inawezekana ni daktari, tukatai, lakini unachonifanyia ni sawa.
mm, mm, mm.
Lakini kwa sababu ushakuja kwangu mimi ndo daktari, basi mimi ndo kila kitu niseme, so fair.
Sawa.
Sasa nachokiona mtu akishaenda kwa daktari, ni watu wazima kabisa, mpaka namuuliza, wewe mtu mzima, mbona unaongea vitu vya ajabu?
Mm,
Na mimi ndo wanaponiambia hivyo hivyo. Sasa mtu kama kwambia hivyo na wewe unakuja kuniambia mimi hivyo hivyo. Ndio shida ambayo ipo.
mm.
Lakini kudadisi ni kwa kutaka kujua, ili kesho kesho kutwa uwe na uhakika na kile unachokifanya.
Yes. Mm. Na kile unachokifanya.
Unaona?
Mm, mm.
So tu mtu akwambia tu fulani, nimesikia fulani kasema fulani. Sasa ndio yale ya waziri fulani anauliza, mbona umeenda Loliondo? Nimeona watu wanaenda na mimi naenda. Sasa waziri ana akili za namna hii,
Au kama mwananchi wa kawaida ambaye hajaenda shule.
inakuwaje? Ndio shida ambayo tuko nayo. Sasa waziri anaongea lugha ya namna hii. Watu wengi wanaenda na mimi nimeona niende. Na maana huyu anachokiona mtu anafanya naye atafanya. Hana uwezo wa kuchunguza kwa kina ukweli au uongo uko wapi.
Mm. Wa kuchunguza. Mm. Yeah.
Ndio maana wagonjwa wengi wanatoka huko kwa waganga zao wanakuja kwa sababu wanaona kuna tofauti baina kuwe na huku wanapoenda.
Yaani kuna tofauti kule na huku. Kwa sababu huku unaambiwa baada ya siku 8 pima.
Tuone.
Kule unapewa dawa, wewe mfululizo tu unatundikwa tu dawa, dawa.
Dada, hongera, dakika 20 negative. Bado tusubiri dakika moja ile dakika 20. Hongera sana.
Asante dokta. Dokta, na swali lingine. Hivi vipimo sasa tarehe ni ipi? Kwa sababu inanichanganya, yani tarehe sahihi. Unatakiwa uangalie kwenye boksi na kwenye maji.
Kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna kila kitu. Sasa hivi hapa vya nyumbani kwetu sivizungumzi sana kwa sababu vina mashaka mengi.
Eh, eh.
Ukizungumza utawauzi wakubwa. Lakini wewe mgonjwa, hebu dadisi, nataka uhakika wa hichi unachonipima.
Mm.
Hilo ndo naloweza kusema.
Na unaangalia tarehe ile ya imetengenezwa au ni expired date?
Kila kitu angalia. Wewe umeenda shule, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu.
Ila nimesoma ualimu lakini sifanyi kazi ya ualimu.
Sawa, vizuri. Wewe mwalimu. Unafanya kazi gani?
Niko kwenye mambo ya NGO. Ni nani PO.
Okay, sawa. Lakini si una walimu. Tena mwalimu ni mzuri. Mwalimu si unatufundishia vijana wetu.